Naomba ufungue Biblia yako kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7. Wafalme wa Pili sura ya 7. Tusoma kuanzia mstari wa 3. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tukisema tutaingia mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kituo chao vile vile kama kilivyokuwa. Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu, wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza tukingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Mfalme akaondoka usiku, akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyotutendea Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema, watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini. Na mmojawapo wa watumishi wake akamjibu akasema, kumradhi, baadhi ya watu watwae farasi watano katika hao waliosalia, waliobaki ndani ya mji. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia. Tukawapeleke tukaone. Basi wakatwaa magari mawili na farasi zake. Mfalme akawatuma kuwafuata Washami, akasema, nendeni mkaangalie. Wakawafuata mpaka Yordan, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo walivyovitupa Washami, wapate kukimbia upesi.
Watu wale waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami. Ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawasawa na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kwamba nimesoma sehemu kubwa, usiwe na wasiwasi, sitakuwa na maneno mengi. Nitasema kwa ufupi. Ni mwendelezo wa discourse yangu ya Jumapili, Rise Up, inuka. Nilisema maana ya neno hilo ni kusimama ukiwa katika hali ya kwenda. Ndio maana Biblia ya Kiswahili cha kizamani imetumia neno ondoka. Unapofanya hivyo, ni dalili katika ulimwengu wa roho, ni tendo katika ulimwengu wa roho linaloonyesha unaamini ulichoambiwa. Hapa wana wa Israeli walikuwa katikati ya wigo wa neno la kinabii. Kuna njaa, hakuna chakula, watu mpaka wanakula watoto, watu mpaka wanakula vichwa vya punda, ingawaje ni taifa linalokataa kula punda hata akiwa hapo amechinjwa, hawawezi kumla. Badala na njiwa wanakula mavi yake. Ilikuwa hali ni ngumu, lakini kukawa na neno la unabii. Lile neno la unabii kumbe linatimizwa na sehemu ya hao wana wa Israeli wenyewe, lakini waliokuwa hawajulikani, watu ambao wasingelitazamwa, watu ambao wasingelidhaniwa kwamba kuna kitu chema kinaweza kutoka kwao. Wakoma wakachukua hatua. Kwa kuwa ni sehemu ya taifa la Israeli, ni sawa na Daudi aliyekuwa mtoto. Kwa kuwa akachukua hatua, basi Mungu anamtumia kama ambavyo angewatumia majenerali wa jeshi. Kwa hiyo hawa, kwa kuwa ni sehemu ya taifa, wamechukua hatua, neno la unabii linatimizwa. Kumbe katika hekima ya Mungu kutimiza neno ambalo nabii alikuwa amesema, kesho majira kama haya unga mzuri utauzwa kwa shekeli, na unga wa mwingine wa bei ya chini utauzwa kilo 2 kwa shekeli, ikimaanisha itakuwa mara mbili tu ya ule unga mzuri. Yaani huu unga wa kawaida grade B utauzwa bei yake ni sawa na mara mbili. Yaani utaweka mara mbili ule unga mzuri. Ukiwa unaweka nusu yake, unapata unga huu wa kawaida. Yaani ngano nzuri inauzwa kwa bei hiyo shekeli, na shairi uliokuwa ni unga wa grade ya chini kidogo utauzwa kwa nusu bei ya unga mzuri. Jambo ambalo mtaalamu wa mambo ya uchumi alisema haiwezekani, lakini likatimizwa kwa kuwa kuna wakoma wanne wamechukua hatua. Ninachotaka kusema ni nini? Unalo tayari neno la unabii. You are under the prophetic word. Liko neno la kinabii la jumla juu ya kanisa. Liko neno la unabii juu yako wewe binafsi mmoja mmoja. Ahadi yoyote ya kibiblia ambayo umewahi kuiamini ni neno la unabii juu ya maisha yako, lakini itaendelea kuwa ni neno tu lisilotimia kama huchukui hatua. Lakini ukiinuka ukaanza kwenda katika kutafuta kwamba jambo hilo lililonenwa na Bwana juu yako linatimia, Bwana atatimiliza. Maana ikaja kuwa vile vile kama nabii wa Bwana alivyosema. Ikawa vile vile kama nabii wa Bwana alivyosema. Ikawa vile vile kama vile nabii wa Bwana alivyosema. Kwa hiyo yote tunayoyaamini katika maisha yetu tumeyaona katika maandiko, yatafanyika vile vile kama Bwana alivyonena. Lakini kinachotakiwa ni hatua, ni hatua. Nilihudhuria mwaka 91, nilihudhuria kongamano ambalo Morris Cerullo alikuwa amekuja Tanzania, pale panaitwa Diamond Jubilee, Dar es Salaam, nikiwa wakati huo ninasoma chuo kikuu cha Sokoine. Kwenye hilo kongamano Morris Cerullo alikuja na mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Duncan Williams. Huyu ni mhubiri Mghana ambaye ni mtoto wa imani wa Benson Idahosa. Amefanya kazi nyingi sana huko Ghana. Morris Cerullo alikuja naye na akapewa kuhubiri. Alihubiri jumbe mbili kubwa sana ambazo mpaka leo sijawahi kuzisahau. Lakini katika ujumbe wake mmojawapo alizungumza juu ya nafasi ya maombi kufanya unabii utimie. Akasema nabii wa Mungu Eliya alisema haitanyesha mvua mpaka miaka 3.5. Na ukiangalia Walawi imeandikwa kabisa kwamba Israeli wakimuudhi Mungu anga lao litakuwa shaba na nchi yao itakuwa chuma. Kwa hiyo lile lilikuwa ni neno la Mungu, neno la Mungu kwa taifa la Israeli wanapokuwa wamemwasi. Lakini lilikuwa halijatimizwa kwa sababu hakuna aliyesimama kwamba litimie kama lilivyo. Na yeye hakusimama litimie kama lilivyo kwa ajili ya adhabu ya Israeli, lakini kuwaonyesha na kuwafungua macho wajue afanyaye mvua inyeshe sio Baali. Maana wakati huo kunapokuwa wanaendelea na maisha, walikuwa wanampa sadaka Baali. Kila mvua ikinyesha wanampa sadaka Baali. Kila wake zao wanapozaa watoto wanampa sadaka Baali. Sasa Eliya akataka wajue ya kwamba aletaye mvua juu ya taifa ni Mungu, na kwa kuwa wamemtenda dhambi, mvua haitanyesha. Halikuwa neno alilojiundia, lilikuwa neno la Mungu. Na Eliya akaomba, kweli mvua haikunyesha miaka 3.5. Mungu kama alivyo baba mwenye huruma, aliwahurumia watu wake. Akamwambia Eliya, nenda kajionyeshe kwa mfalme, nitanyesha mvua. Lakini alivyoenda kujionyesha na kila kitu na nini, mnajua kilichofanyika. Mvua haikunyesha isipokuwa Eliya aende tena kwenye maombi. Wakati aliyetoa unabii, ahadi ya mvua kunyesha ni Mungu mwenyewe, lakini bado Eliya ilibidi aende akaombe. Kwa hiyo mvua isinyeshe, aliomba. Mvua inyeshe, aliomba. Na Yakobo akatuwekea vizuri. Eliya alikuwa mwanadamu wa tabia moja kama sisi, lakini akaomba mvua isinyeshe, haikunyesha. Akaomba mvua inyeshe, ikanyesha. Alikuwa mwanadamu, Eliya alikuwa mwenye tabia kama sisi, yani mwanadamu mdhaifu kama unavyojiona wewe. Lakini kilichofanya atumike ni kuliamini neno la Mungu, lakini akajua nafasi alionayo katika Bwana. Mbingu ni za Mungu, ila dunia amekupa mwanadamu. Ili mambo yafanyike, wewe unapaswa kusimama. Rise up. Inuka Namna mojawapo ya kuinuka ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anaumba pamoja na wewe. Punda anatokea ardhini, Adamu anatamka. Kwa hiyo matamanio ya moyo wako ukayaweka kwenye maombi, lakini ukakuta kwamba kumbe nimeahidiwa hivyo katika maandiko. Unaumba pamoja na Mungu kwa maombi yako, kwa sababu Mungu hatafanya kitu chochote duniani bila kupewa leseni na mwanadamu. Unavyoomba unamkaribisha Mungu atende kwa halali duniani. Wewe hata shetani ndio maana una nguvu ya kumtoa, maana hana haki ya kufanya kazi yoyote akiwa yeye mwenyewe au wanawakilishwa na mapepo. Hana haki, ila wako wanadamu wenzetu wanampa nafasi kwa sababu wanakuwa kwenye mapenzi yake, na wakati mwingine wanamuomba kabisa. Sasa wanavyofanya hivyo wanampa nafasi shetani duniani. Lakini kwa kuwa wewe unasimama kwenye kusudi jema zaidi, kusudi kuu zaidi, basi mapenzi ya Ibilisi hayawezi kusimama, litasimama lilo la Bwana. Wewe hapo unapomwamini Mungu ukaomba, unasababisha mambo yatokee. Huko ndiko kuinuka. Hawa wakoma walivyoinuka, Mungu akawatumia wale maadui wakasikia kana kwamba kuna jeshi kubwa linakuja. Kumbe wewe unavyojiona duni, wengine huwa wanadhani kwa kuwa ni wanawake hawatafaa. Kuna mwingine alikuwa ananiuliza, sasa niko kwenye siku zangu, naweza nikatumika? Hilo halihusiani, kwa sababu kinachotumika ni roho yako. Mungu alitumia wakoma ambao kitorati hawakuwa wanaruhusiwa hata kuja kanisani, hawakuruhusiwa kuja madhabahuni kutoa sadaka, lakini wakatumika kuokoa Israeli yote. Wewe hapo unavyojiona duni ni kwa ajili ya nini? Kwa kuwa hukuenda chuo kikuu, kwa kuwa hukuolewa, kwa kuwa huna pesa kwenye akaunti, kwa sababu wewe unajiona huna kitu, kwa sababu unajiona wewe sio mwombaji kivile. Bado ukisimama kwenye nafasi yako, Mungu atafanya jambo kwa nyumba yenu, kwa kanisa, kwa mji huu, kwa taifa hili au kwa dunia yote. Uinuke, utembee katika mambo ambayo Mungu alitaka uinuke na utembee. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko neno la unabii juu yako. Haya maisha unayoyaishi sio yenyewe. Liko neno la unabii juu ya maisha yako. Amosi, unasikia? Liko neno la unabii juu yako. Mwamini tu Mungu. Halafu katika hicho ambacho unamwamini Mungu utaona neema yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana wewe ni mti wa haki uliopandwa na Bwana, ili yeye apate kutukuzwa, bila kujali umri wako, bila kujali ni wa kike au wa kiume, bila kujali kiwango cha elimu yako, bila kujali mfuko wako ni mzito au sio mzito. Wewe ni pando la Bwana, ni mti uliopandwa na Bwana ili yeye Mungu apate kutukuzwa kupitia maisha yako. That is all. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, namalizia kwa kusema hivi: kama wote tungeokoka na nafsi zetu wenyewe, Kwa wetu wengi sana shida zetu sio mapepo wala majini wala shetani, ni nafsi zetu. Tungetoka kwenye umimi changu nafaidikaje, tukarudi kuangalia ufalme wa Mungu. Mnawaona hawa wakoma walivyofika kwenye kambi, kwa sababu walikuwa na njaa, ubinadamu upo, wakaanza kula wenyewe. Baadaye wakachukua vitu vingine wanaenda kuficha, lakini ndipo akakumbuka the broader perspective of the kingdom. Haya tunayoyafanya, tunafanya mambo gani haya? Tunapaswa tujue sisi tumetumika tu, lakini sisi ni wajumbe wa ufalme. Liko kusudi kubwa zaidi. Wale wakoma wakaona, wakataarifu sasa mji wote. Yaani wangeweza kufanya nini? Wangeweza kwenda kwenye hiyo kambi wakachagua vitu wanaoviona vya thamani wao wakaweka huko. Wangeanzisha kampuni inaitwa Four Lepers Company, wangeuza vitu vyao, wangetajirika wao, kwa sababu mji ulikuwa haujui. Hata mfalme alikuwa anaogopa kutoka. Wangeweza kubinafsisha vikawa vya kwao. Hicho ndicho kinachofanya mambo makubwa yaliyokusudiwa na Mungu yafanyike hapa au taifani, kwenye taifa letu hayafanyiki, kwa sababu ni wewe ndio ungepaswa kuyafanya yatokee, ila upo katika hali ya mashaka mashaka, na kama utataka kufanya kitu unajiangalia wewe. Twende tukashuhudie, mimi nitapata faida gani? Si anaendelea kupata sifa tu mchungaji. Nikatoe sadaka, sinamtajirisha mchungaji. Nikafanya hivi na hivi, tukatembelea wagonjwa, ili iweje? Mimi nilipoumwa walinitembelea. Hivyo unachelewesha makusudi ya Mungu kwenye maisha yako mwenyewe. Hawa wakoma wakasema no. Sasa kama sisi hata tu tuliokuja leo hawa, kila mmoja wetu angesema, hebu hivi Mungu, mimi nafasi yangu ndani ya hili kanisa ni nini? Hivi nifanye nini mwezi huu? Na ukawa kwenye kutenda wewe, nakwambia hapa mambo yatakayotokea, mambo yatakayotokea. Kwanza, hapatakuwa na viti ambavyo haviko wazi. Pili, mambo mengine yatakayotokea ni wewe mwenyewe kupewa mahitaji yako ya kawaida, milango mingine kufunguka, mambo makubwa tu unayoyaomba kufanyika. Hivyo unajua kuna baadhi ya maombi unaomba Mungu ajibu. Hajibu kwa sababu unajijali wewe. Kama ungehamisha tu maombi yawe yenye mtazamo wa ufalme, ungeona ambacho kingefanyika. Hivyo nafikiri Hana aliyekuwa hana mtoto kama jina lake Hana, hana mtoto, unafikiri alikuwa hajawahi kuomba huko nyuma? Zamu hii alipokea kwa sababu alisema, mtoto huyu nakupa Mungu. In other words, yeye Hana anaanza kujali ufalme. Badala tu ya kwamba niwe na watoto, makusudi yako Mungu yatimie. Sijui unanielewa? Badala tu ya kusema mme wangu aache kunipiga, una wazo la Mungu kwamba aokoke. Badala tu una wazo la kwamba mtoto wako aache kulewa, una wazo la kwamba aokoke, amtumikie Mungu, alitumikie shauri lililosababisha azaliwe. Maombi ya hivyo Mungu hatachelewa kujibu. Lakini unaingia kwenye maombi, kwanza una uchungu. Mbona watoto wa mwenzangu, yani mama fulani hata alivyokuwa anashuhudia kanisani mpaka nimeumia. Hivi mimi wanangu ni vipi? Ndio unaanza kuomba, Baba ninulie na mimi wanangu, Niinulie, mimi ulinibariki, kama ulinibariki wainue na wanangu. Mungu hatendi kwa sababu waomba vibaya. Unaomba kwa ajili yako mwenyewe. Lakini utakapoanza kuomba the kingdom, ukawa na wazo la ufalme, I tell you, ni sawa sawa tu. Yaani ninavyokuambia hivi ni jambo gumu kutekelezeka. Hili ninalokuambia ni jambo gumu kutekelezeka. Kwa sababu hata mimi mchungaji hapa naweza nikasema Bwana nitumie ili Dodoma wajue uliniinua. Maombi ya hivyo watumishi wengi tu tunaomba. Siwezi kukuambia kwamba hata mimi kwamba sijawahi. Najua tu huko nyuma, kwa sababu ya kutokujua mambo mengi, mtu utakuwa tulishawahi kuomba. Na unajiona upo kwenye maombi makali, lakini maombi ya hivyo Mungu hajibu. Amesema kabisa, mwaomba vibaya kwa faida zenu binafsi, yeye hajibu. Ukitaka Mungu atende, wewe lazima iwe ni kwa ajili ya ufalme. Ufalme. Ufalme maana yake nini? Na mimi ninaonekanaje kwamba nina ubinafsi kwenye maombi yangu na kwenye mambo yangu? Haya. Ninaenda sasa, tunaenda kufanya mkutano Msalato. Lakini moyoni mwangu nasema tukawaonyesha walivyo wavivu, hawafanyi kazi ya Mungu. Mungu hatajibu maombi yangu. Ngoja watu wa Msalato wajue sisi tumeitwa na tunayo neema. Hayo maombi na nia tulionayo haitajibiwa. Sijui nini, sijui nini, haiwezekani. Wewe Bwana anasema ujishushe na uombe yale yaliyoko kwenye moyo wa Mungu. Kwenye moyo wa Mungu kwa yule Hana alikuwa anataka nabii. Mungu anamtaka nabii. Lakini wakati huo huo Hana anataka mtoto. Sasa yanapooana mawazo haya, tayari Mungu anafanya. Nataka Bwana unitumie niwe mtu wa kufanya kanisa hili ambalo nimependa kuwa msharika, naamini umeniita mimi niwe mmojawapo wa wanaotoa fedha ili kanisa litimize wito wake. Ukiomba hivyo Mungu atafanya, na lile ombi lako la kwamba niwe na pesa, niwe milionea, linajibiwa humo humo ndani kwa ndani. Sasa utakuwaje financier wa kanisa alafu pesa ni za zamanati? Kwa kuwa umeomba kuwa financier, Mungu anakupa millions. Chupa inayomimina mafuta huwa mafuta yaishi ndani ya chupa. Chupa inayomimina maziwa huwa hayaishi maziwa ndani ya chupa. Ukianza kuwa mfereji wa kupitisha baraka za Bwana, Bwana atakubariki sana. Kwa hiyo wana chemichemi za uzima na wasihi, hebu Mungu atuokoe kutoka kwenye nafsi zetu wenyewe. Hebu turudi kwenye kumwangalia Mungu. Hata ukipata nafasi ya kuimba, isiwe kwamba unataka sauti yako ionekane. Unafikiri ni kwa nini walimu wote wa kwaya, sio hapa tu, kote huwa wana shida hii moja? Wanawafundisha waimbaji wao, lakini wanapokuja kuwapa microphone waimbe, wanashindana wao kwa wao, sauti hazibalance, kwa sababu huyu anataka apayuke amshinde huyu. Lakini hii ni kwaya, maana ya kwaya ni sauti zilingane. Sasa kinachonifanya mimi niimbe zaidi, nataka nisikike. Jumapili unafikiri nilivyokuwa nakuwa mkali, nilikuwa nakuwa mkali kwa nini? Watu wa magitaa, watu wa keyboard, watu wa nini, wanataka sauti zao ziwe juu sana, na ndio tatizo la kanisa hili. Kwa hiyo waimbaji huwa wanapambana, wanashindana na wapiga vyombo. Sauti za vyombo ni za juu. Tukiwa kanisani, mziki ni second.
Cha kwanza ni sauti ya mwimbaji, tuusikie wimbo. Sauti zinapaswa ziwe chini. Mfano mzuri ni walipokuja wale waimbaji wa Nyota Njema, walikuwa wanaimba, unaona kabisa sauti zao zinasikika, lakini magitaa na ngoma na nini ziko chini. Sasa kinachomfanya mtu apandishe sauti, nilikuwa nampiga gitaa la bezi kipindi fulani, alikuwa analalamika kwamba anaye nani kule anamzimia, sauti zinakuwa ndogo. Wala sio hivyo, ila tu anataka sauti ya gitaa lake isikike zaidi. Kinachofanya yote hayo ni ubinafsi, ni choyo, selfishness. Itaondoa utukufu wa ministration ya siku hiyo. Hivyo unaelewa ninachosema? Punga mkono wako basi. Mungu atuokoe na hicho. Tukishaokoka na hicho tu, utauona utukufu kwa namna ya kutisha sana. Nimewaambia siku nyingine hapa, kuna watu kama tuko ndani ya meli tunaenda labda sijui wapi, anayeendesha meli ni mwingine, sio yeye, yuko radhi atoboe meli, tuzame, bora tuzame, madam mimi sio kiongozi wa meli, lazima tuzame tu. Yaani wewe utaunga mkono jambo ambalo wewe ndio utakuwa mbele, lakini kama utakuwa mtu wa kusapoti, hauungi mkono. Na makanisani wako wengi watu wa namna hiyo, na ndio sababu hatuendi mbele. Mungu atuokoe. Hebu anza kujua bila wewe ni kweli kuna kitu hakitafanyika, lakini ukae ukijua wewe sio wa maana kuliko yule mwingine. Na maandiko yametufundisha tumuone mwingine ni wa maana zaidi yetu sisi. Tukianza tu kuwa hivyo, maana yake tunawaza ufalme, na moja kwa moja tutafika. Lakini hiyo ya kusema nani mkubwa katika hili, nani atasifiwa katika hili, nani ataonekana, hilo ndio linalotuletea matatizo. Na huyo nilikuwa nimekwambia, nilikuwa nimehudhuria kongamano hilo la Diamond Jubilee, na imeendelea kunenwa kwamba moja ya roho zinazomiliki wa Tanzania zinaliharibu kanisa la Mungu, halifiki kunakotakiwa, ni roho inayoonyeshwa na makaa. Makaa yakiwa ndani, si mnawajua kaa? Mnawajua wale kaa? Wale wanaliwa, wale wanaliwa. Wengine wanatokea baharini, wengine wanatokea kwenye mito. Wanaofanana fanana na uduvi wale. Huwa wana tabia moja, kama bado wako hai, mwenzao akitaka kutoka nje ya ndoo, wenzake wanamvuta chini. Na ndio roho inafanya kazi katika nchi ya Tanzania, wivu. Yaani unavyomuona mwenzako anainuka, badala ya kuangalia Bwana amemfikishaje hapo na mimi nifike, unaanza kutafuta kumwangusha. Utatumia mbinu zako nyingi kusema mabaya yake. Yote hayo ukija kuangalia sana ni wivu tu. Huko nyuma wakati bado tuko wachache, tulikuwa tukihubiria watu wakiokoka, watu wa makanisa mengine, EAGT hasa na TAG. Mimi mara nyingi wanapenda kusema tu hivyo waziwazi tu elewane. Walikuwa wanapita nyumba kwa nyumba kuambia hilo kanisa hilo halifai, sijui nini. Yaani wewe ni mtu mzuri sana, ila huko uliko, ila huko uliko. Lakini ukija kuwauliza hao ambao wanafanikiwa kuwa nao, walikuambia nini? Walikufanyia huduma gani? Wamekubadilisha wapi? Hakuna, ila tu wamepata amani kwa kuwa sasa unasali kwao. Hawaongezi chochote, sana sana wakushusha, kwa sababu wanakufundisha nini? Mila.
Makanisa mengi tu yanafundisha mila, wala sio neno la Mungu. Unaona? Sasa ulikuwa unamtaka kwa udi na uvumba. Mimi nikiamini labda unakwenda kumjaza mambo mazito mazuri ambayo mimi Emmanuel sijampa. Maana ulimtamani kwa wivu mkubwa. Nikajua unamwita kwa neema ya Bwana. Kumbe ni kwa sababu tu hayuko kanisani kwako. Wewe ni mtu mzuri sana ila uliko. Sasa nimekuja huko, hamna chochote mnachoniongezea. Kwa hiyo mmenihamisha huku kwa Emmanuel Calvary kwa sababu tu ya wivu. Ndicho kinachosumbua. Na sasa sio kwa ajili tu ya watumishi, sio kwa sababu ya dhehebu fulani na dhehebu fulani, nimetaja tu hivyo kama mfano. Sishambulii dhehebu lolote, lakini nataka nikwambie hata kanisani hapa, kwa kuwa huyu anafanya hiki, nitafanya bidii zote hicho anachofanya kisifanikiwe, ila kama nafanya mimi kiko sawa. Lakini kuna wengine nao watafanya bidii zote kuonyesha umma kwamba sio kitu cha maana, kwa kuwa sio wao wanaoongoza. Sasa hicho, wana wa Mungu, ndicho anachozungumza, na maombi yetu hayatajibiwa tukipenda vitu vya jinsi hiyo. Anza kujifunza kufurahia. Mwingine akiinuliwa, mwingine akibarikiwa, ni zamu kwa zamu. Mwingine amepata uzao, mshukuru Mungu. Mwingine amepata neema, amepata gari, amejenga nyumba, usiseme ameiba. Mbona tuliomba wote Januari? Yale maombi ya Januari, kama hamjaijua hekima nayoitumia, umemwombea huyo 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 ambaye wewe unadhani hafai. Kwa hiyo anapoinuka, hajainuka kwa neema yake tu, ameinuka kwa neema yako pia. Kwa sababu yale maombi nimeyaseti kwa namna ya kwamba tunaomba maombi, lakini hayo maombi wakati mwingine kama hukutafakari sana, huwezi kujua kwamba unamwombea mwingine, na yeye bila kujua anakuombea wewe. Na mimi nilifundishwa zamani sana kwamba tukifanya hivyo ndio maombi yetu yatakuwa na nguvu. Sasa anapoinuka, nisidhani kwamba ni tatizo. Hivi huwa mnakuwaje wepesi wa kuona kwamba mwingine lazima ana shida tu? Kama kanunua gari lazima aliiba, kama ni mwanamke lazima alidanga, kama ni vipi lazima. Na hili la uchawi ndio limekuwa jepesi sana. Huyu lazima, huyu lazima ni pepo, huyu lazima ni pandikizi la shetani. Tusipende sana kuelekea huko. Yaani nataka niwaambie kinachotupeleka huko ni wivu, kinachotupeleka huko ni roho ya uchawi. Yaani wewe mwenyewe unayedhani wengine ni wachawi, kumbe wewe mwenyewe ndio mchawi. Maana mchawi ni nani? Kwa kanuni ya Wagalatia 3 ni kuwarudisha watu mwilini. Wewe mwenyewe unavotoka rohoni ukarudi mwilini, unafanya nini? Unakuwa mchawi. Hebu furahia kazi ya Bwana. Mwenzako anaolewa, mshukuru Mungu. Mwenzako amepata mtoto, mshukuru Mungu. Mwenzako amepata kazi, mshukuru Mungu. Furahi pamoja naye. Utakapoanza kufurahia mafanikio ya wengine, utakapoanza kufurahia kuinuliwa kwa wengine, utakapoanza kufurahi kufanya kazi ya Mungu, hata pale ambapo sifa hazitakuja kwako, utafika mbali. Lakini unafanya tu kile ambacho sifa zitakuwa zako, bado hujaokoka kutoka kwenye nafsi yako mwenyewe. Na hiyo itawafunga wengine kutofika mbinguni, kwa sababu huo ndio wokovu halisi. Lazima uokolewe kutoka kwenye nafsi yako mwenyewe, uanze kumtumikia Kristo. Maana ya kubeba msalaba na kumfuata Kristo ni kufa kwa habari ya mambo yako, uanze kuangalia ufalme. Punga mkono wako. Ile story watu nawapa ya yule dada alikuwa Amechumbiwa na kijana mtengeneza makoroboi. Maana yake nini? Ni yule dada alikuwa ameokoka kutoka kwenye nafsi yake. Yaani hayaangalii mambo yake mwenyewe. Maana ukiangalia mambo yako mwenyewe, ni dada mzuri, una kazi, una mshahara, una nini, huwezi kumkubali mkaka anayeonekana yuko chini chini tu. Wanaokataa kama sio Mungu anawaambia hivyo, they are saving their own selves. Lakini anyone who is saving the kingdom hawezi kukataa kuolewa na mkaka kwa sababu tu ni maskini. Hawezi kukataa kuolewa na mkaka kwa sababu tu ni kabila ambayo yeye haipendi. Dada yule muuza makoroboi, nani kijana muuza makoroboi, alivyokuwa anamwita Mungu, Mungu akasema naye kwa habari ya yule dada. Dada naye kumbe alikuwa ameshasemeshwa. Sasa kanisani ilikuwa kazi, watu wanashangaa, dada mwenye kazi namna hiyo kubwa anaolewa na kijana mtengeneza makoroboi. Lakini ilikuwa sauti ya Bwana. Unapokuwa hutaki kutumikia makusudi yako, unataka kutumikia makusudi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mnanielewa wana wa Mungu? Sasa ukianza kutumikia shauri la Bwana, ndipo utakuwa unaona mkono wa Bwana. Utauona mkono wa Bwana katika mambo yako. Ni hivyo, na maombi yetu yatajibiwa kwa kuwa tunaangalia ufalme kwanza badala ya mambo yetu wenyewe. Mungu atusaidie sana. Sisemi kwamba jambo hili ni jepesi, ni gumu hata kwangu, lakini Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie kuangalia ufalme kwanza badala ya kujiangalia wenyewe, kuwathamini wengine kwanza badala ya kama tunavyojithamini wenyewe. Hapo tutamwona Mungu. Siku moja hapa tumeamua kuwa na sherehe, mimi nikawa nimenunua kuku, mashemasi wangu kabisa, mashemasi wa kanisa hili, baadhi yao wakaamua kuficha kuku ili baada ya watu kugawiwa, sasa mashemasi visije vikaisha kabla. Kinachokufanya uwaze kwamba vitaisha, mashemasi tutakula nini, unavificha, wakati mchungaji anataka hivyo vitu viliwe na waumini. Hiyo ni nini? Unajijali wewe. Kinachosababisha unaenda kupakua badala ya kuchukua nyama moja, huku ukijua hii ni sherehe ya watu wote, badala ya kuchukua nyama moja unachukua nyama mbili tatu, kwa kujiona wewe ni wa muhimu kuliko wengine. Ni nini? Ni choyo na ubinafsi. Na hii ndio inayozuia ufalme wa Mungu. Achilia mbali watu ambao huwa wanakwazika wakati wa sherehe zetu hizo, kwa sababu tu ya watu wachache wanaoangalia mambo yao, hawaangalii ufalme. Kwenye hizi sherehe tulishawahi kupoteza waumini kwa sababu watu, kuna siku, kwa mfano siku ile ya nyama choma, kuna dada mmoja mpaka aliacha kuja kanisani sababu tu ya kile kilichofanyika wakati tunajipanga kwenda kula nyama zile. Watu wasivyojali wenzao. Uokoke kutoka kwenye hicho na Mungu atakusaidia. Wewe hauna umuhimu zaidi ya yule mwingine. Tena huyo unayemwona hana maana ndio wa muhimu zaidi yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, tukishaokoka hapo, hata neema zingine nyingi tutapewa. Hata neema za uponyaji na miujiza na nini tutapewa, kwa sababu tumeshinda mtihani. Lakini hivi hivi ni ngumu sana, kwa sababu mimi ni mchungaji, kwa sababu mimi ni shemasi, kwa sababu mimi ni mzee wa kanisa, Nasahau nafasi niliyopewa na Bwana. Kwa hiyo naanza kutenda na ambacho nisingetakiwa kutenda kwa kujisahau. Lakini ukielewa hivi, kama watu wamekuja nyumbani kwako, wewe mwenye nyumba ndio unakuwa wa kwanza kula, wewe mwenye nyumba unakuwa wa mwisho kula. Sasa kinachofanya wewe ni shemasi, wewe ni mchungaji, wewe ni mzee wa kanisa, utake kwanza kwamba vizuri vyote viwe vyako kwa namna ya kuvihodhi, alafu mwingine akose wakati kumbe vipo, ni nini? Hujaokoka kutoka kwenye nafsi yako mwenyewe. Tatizo hapo sio pepo, tatizo hapo sio shetani, ni wewe mwenyewe bado hujajua kuubeba msalaba ni kujikana na kutaka yatimie mambo ya ufalme wa Mungu peke yake. Tusimame.